How far we are yet to go.
Na gavana wa kaunti ya Uasin-Gishu Jonathan Bii na afisa mkuu mtendaji wa shirika la habari la The Standard Group PLC Orlando Lyomu wamewazawadia washindi wa mbio za Eldoret City Marathon katika makao makuu ya kaunti, huku muasisi wa mbio hizo Moses Tanui akisema kwamba maandalizi ya kuandaa awamu ya tano ya mashindano hayo yamefikia kilele. Standard Group PLC ni mmoja wa wadhamini wakuu wa mbio hizo.
These people are running for climate change. We all know the adverse effect of climate change in our country. There are some counties which have never seen rain for the last 3-4 years. And to mitigate on that, as a county government of Uasin-Gishu, courtesy of Eldoret City Marathon, we've decided to run for climate action.
We believe that we'll continue doing that. We'll continue giving it the prominence and visibility it deserves. But also we want to continue being an active member of the Climate Action Initiative of the Eldoret City Marathon, because it aligns with one of our pillars, which is environmental conservation.
This year also we will try to put it as a big marathon. We don't have much, we didn't have much problems in the fourth edition, and I hope as we move on, we usually improve the standard of the marathon.
Siku ya leo niko na furaha kwa sababu tumelipwa na I hope tutaendelea kukimbia.
City Marathon fourth edition, na niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu wametulipa na tunaendelea kukuja tena. Hii mwezi wa 4 tutakuwa hapa tena kukimbia.
Even as we approach the fifth edition, we are assuring the race director, who you just spoke to for some few minutes ago, that will still come through, not only to provide the medical attention, but we're also going to come in in kind.
Na wafanyakazi wa kampuni ya Xylem walikwea hadi kilele.